Habari marafiki wafugaji, jina langu naitwa Nixon. Bado naendelea kuwapa dondoo muhimu za ufugaji wa mbuzi na kondoo. Na hapa utaona kuna mbuzi hawa weupe ni aina ya boa kama huyo hapa. Alafu kuna aina ya Kalahari, huyu hapa mwekundu mwekundu. Halafu kuna aina ya Alpine, huyu hapa. Nitaka tu kuambia aina za mbuzi ambazo tuko nazo hapa baadhi, lakini nalotaka kuambia ni juu ya chakula au majani ya ziada. Hawa mbuzi walikuwa nje wanachunga, wameshachunga takriban masaa 3. Sasa tunawaacha wapumzike, na wakirudi bandani kupumzika tunawawekea haya majani. Huko nje wanakula majani ya miti tofauti katika hali ya uoto wa asili, na wakirudi hapa wakati wanapumzika kabla ya kwenda kuwachunga tena baadaye, tunawapa majani ya namna hii. Nafikiri wengi mnayafahamu haya majani. Ni majani ambayo unaweza ukayalima katika shamba lako kwa ajili ya kuwapa mbuzi, lakini unaweza kuwapa pia kondoo au ng'ombe au wanyama wengine ambao unafuga wa jamii hii. Kwa hiyo wakati wanapumzika hawa mbuzi, hawapumziki wakilala, ila wanapumzika pia wakiendelea kula. Na kama nilivyosema, pia unaweza kuwaongezea jiwe la madini. Kwa hapa hulioni, lakini kwenye huu mti hapa kwa chini kuna jiwe la madini ambalo wakichoka kula ama wakipumzika huwa wanaendelea kulamba pia. Na pale utaona kwamba kuna vifaa vya kuwekea maji. Kuna kifaa hiki hapa cha kuwekea maji na kifaa hiki hapa kwa ajili ya kuwekea chakula kama vile concentrate au mashudu ama pumba, inategemeana na chakula kingine ambacho unawaongezea. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta kwamba badala ya kupumzika wamekaa tu, wanapumzika lakini wanaendelea kula. Mbuzi hawa ni mbuzi ambao hawavumilii sana kutembea umbali mrefu kwa ajili ya mbari zao walizonazo, kwa hiyo au mbali yao ilivyo. Kwa hiyo muda mwingi wanakuwa tunawachunga maeneo ya karibu na mabanda. Kama unaona haya ni madume na majike yake haya huku yanachunga hapa nje karibu. Kwa hiyo nayo yatachunga kwa muda wa kama wa masaa 3, alafu tutayarudisha bandani kwa ajili ya kupata majani haya pamoja na jiwe la madini na maji vile vile. Na utaona pia kuna watoto wengi